Mjadala mkubwa zaidi ambao unaendelea saizi Instagram ni kile ambacho kinaendelea juu ya mrembo Sishkiki ambaye moja kwa moja amekuja kuibua moja kati ya mapito mazito sana ambayo anayapitia kwa hivi sasa, lakini pia imekuwa ni taarifa ambayo imeweza kuogopesha watu wengi kutokana na yeye pia kuweza kuambatanisha baadhi ya ushahidi ikiwemo picha mbalimbali za CCTV kamera, lakini pia kuweza kuweka baadhi ya vielelezo na hata hatua ambayo kaweza kuichukua. Kwanza kabisa kaweza kuposti footage zikimuonyesha akiwa dukani kwake na anaonekana mwanaume mmoja wakiwa wanalumbana lumbana na kuonyesha kabisa kwamba huyu alikuwa ni mpenzi wake, yani watu hao walikuwa na kwenye mahusiano. Sasa footage hizi mbalimbali zinaonekana wakiwa muda mwingine wanabishana, kuna muda mwanaume anamkumbatia kwa kumlazimisha, muda mwingine Sishkiki anaonekana kuwa mkali, lakini ni katika hali fulani hivi ya ugomvi. Kisha akaposti tena RB ya polisi na kuandika kwamba wizi wa kuaminiwa, na ni tarehe 17 mwezi wa 9 2025 ndio jambo hili lilipoweza kutokea na yeye kwenda polisi. Kisha akaweza kuposti ushahidi wa kadi ya gari aina ya Discover ambalo lina jina lake na inasomeka kwamba Nicolaus Mtui ambaye ni yeye mwenyewe. Lakini pia akaandika sasa kwenye caption kwamba nimechoka kukaa kimya sasa, nahitaji msaada kutoka kwa vyombo vya dola, nahitaji msaada. Kwa muda mrefu sana umekuwa ukinilazimisha niwe nawe kinguvu na kwa mabavu mpaka kunidhulumu gari yangu iliyo halali kama fimbo, nimechoka. Akatagi polisi Tanzania, akamtagi Mheshimiwa Dorothy Gwajima, akatagi bunge Tanzania, akamtagi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa hakuishia hapa, akaja tena mbele kuposti clip ya video akiwa anaelezea na kuweza kuzungumza maneno kwa uchungu sana, huku akitoa maelekezo yote kwamba kuna mtu ambaye amemdhulumu haki yake kwa kunyang'anya gari yake na amekuwa akijitahidi kufuatilia haki yake kwa muda mrefu. Kesi tayari imeshafika kituoni, upelelezi unaendelea, lakini anaona mambo bado hayaendi kutokana na upelelezi huo kutokukamilika. Anasema jambo hili kila mtu analifahamu, lakini sasa ameona ni muda sahihi, mtu pekee ambaye anaweza kuingilia jambo hili ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ameweza kumwomba sana aweze kumsaidia ili aweze kurejeshewa gari yake ambayo anasema ameinunua ye mwenyewe kwa fedha zake. Lakini pia amesema kwamba gari hiyo pia aliweza kuchukulia mkopo bank, na benki pia inahitaji kuliona hilo gari ama aweze kupeleka kadi ya gari jingine kwa ajili ya kuendeleza huo mkopo wake ambao aliuchukua. Sasa anasema gari hiyo haipo mikononi mwake, ipo kwa huyo mtu ambaye amemnyang'anya. Hajamweka wazi kwamba ni nani na wala hajasema chochote kile. Sasa watu mbalimbali kwenye comment wamekuja kuandika vitu vingi sana. Bloggers na watu maarufu wakubwa wamekuja kuandika, huku wengine pia wakianza kufananisha hizi story na story za nyuma kabisa zilizopita na kuona kwamba kama kuna kamuunganiko fulani hivi ka story. Jambo ambalo likamfanya sasa Sishkiki kuja kuposti kadi ya gari na kuweka ushahidi, kisha akaandika kwamba kwa wale wote mnaosema gari sina document au sijui nimeongwa au mnataka ni post na miamala ya historia ya gari, endeni polisi mtajua yote. Ndio kitu ambacho yeye kaweza kukiandika. Sasa hapa kuna baadhi ya comment, lakini pia jambo hili Juma Lokole naye pia kaweza kuliingilia kati, kaweza kulifafanua na kuposti. Kwanza alikuja kwenye comment kumwandikia Sishkiki kwamba si alikuwa mpenzi wako na alikupa gari bila ya kadi. Sasa kama kachukua si mali yake, unalalamika nini? Piga kazi ununue lako dada yangu, hakuna kesi hapo. Ni Juma Lokole kaweza kuandika hivi. Sasa mtu mwingine Nana Mapozi naye akaja katika kwamba da bora la jicho lako hata likiwa la bei rahisi, nyie aibu sana. Haya, mwingine naye akaweza kuandika kwamba ila wanaume ka unalazimisha mpaka kumkumbatia mtu na hataki. Haya, baada ya kuandika hivi, Juma Lokole hatimaye kaja kaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuandika na Kuweka ushahidi wa screenshot ambapo chatting zinaonekana ni za WhatsApp kwamba embu nitumie video aliyokuwa na ile gari. Huu ni mwandiko wa kwanza wa mtu ambaye amejibu message, kisha upande mwingine unasema kwamba alivyoenda kufanya sajali ile gari yake ya mwanzo si akampa huku tajiri akamwambia wauze ile amnunulie nyingine, ndo akamchukulia ile Discover. Sasa basi alivyorudi akashoboka na gari mpya, alafu kadi hana. Kumbe gari ni ya wizi. Anko ana mtu wake amesha mtega. Video sina, na yeye alikuwa ajiposti sana na ile gari kwa sababu hana kadi. Kilichotokea wamegombana bwana. Nasikia katuma watu mbavu zimeenda dukani kuchukua chuma. Juma Lokole akacheka sana akaandika kwamba mtume roho yangu. Ndo kwa kukimbilia akaenda eti akamshtaki tajiri kama anaweza vile kupambana naye. Ndo maelezo sasa ya mbea ambaye amemfikishia taarifa hizi bwana Juma Lokole, ambapo Juma pia akaendeleza tena kwa kuandika kwamba yani dada yangu unataka kutudanganya kweupe ka, akaweka tena na emoji nyingine za vicheko. Sasa hili ndo jambo ambalo linaendelea saizi Instagram juu ya kile ambacho kipo kati ya Sishkiki pamoja na madai ya kwamba amenyang'anywa gari, huku wambea wa Instagram wakisema kwamba walikuwa ni wapenzi, kwamba huyo mpenzi wake aliamua kumpatia gari na baada ya kugombana alimnyang'anya, lakini hakumpa kadi ya gari original. Tunazidi kufuatilia taarifa hizi kwa undani zaidi, baki nasi hapa hapa kuna New Trending kwa mengine mengi zaidi.